With your father. Kati yako na baba yako kuna umbali, halafu hauna muda na baba yako, hauna muda na Mungu, haujishughulishi na Mungu, una mambo yako tu, unashughulika na kazi zako kuanzia asubuhi mpaka jioni, kuanzia Jumatatu pengine mpaka leo ndio Jumapili. Sasa unatembea kama dume la nyani, sasa unakuja ibadani, halafu unategemea Mungu akuonyeshe mambo makubwa. Ni mshamba eti. Nimuulize huyu Pendo, toto kina Ema, kina Rosi, sijui kina nani au nani. Bwana asifiwe. Najua hili unalifahamu vizuri. Kwenye hao watoto wako wote hao kuna siri unazo wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unazo, lakini sio kwamba unaweza ukamwambia kila mtu ovyo ovyo, ila yule anayeweza kujifanya kuwa karibu yako zaidi utamwambia, utaanza kumshirikisha. Hata kama una ugonjwa wa siri utaanza kumwambia. Hata kama una tatizo na baba yake, akiwa tu karibu na wewe lazima utamwambia. Ikiwa sisi wanadamu tuna akili hiyo, baba ni zaidi. Kwa hiyo kuna siri nyingi hatuzipati kwa baba kwa sababu hatuna muda.